Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia kwamba we have much to say about this. About what? The salvation. Wokovu wenu. Tunao mengi twafaa kuwa tukiwaambia na tunafaa kuelezea. But because of your laziness, au kwa kutotaka nyinyi kujua na kutotaka kujipeana katika Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa we don't know how to start and even we don't understand you or what you need. Praise be to God. Because kuna vile ambavyo Paul alikuwa anatarajia, na katika hata malezi yetu ya kawaida, ukiangalia mtoto wako, kuna mambo ambayo huwa unategemea kutoka kwa mtoto wako tangu ulipomzaa, wakati ambako ako pale katika kunyonya, unaenda ukiangalia yule mtoto na ukiona ya kwamba hakuna improvement, hata itakulazimu umpeleke hospitali, uende ukaulize daktari, ni nini kibaya na mtoto wangu, maana kuna mambo ambayo naona hayabadiliki kwake. Naona ndio nazidi kumpatia chakula, lakini haongezei uzito, hatoki katika ule udogo ambao alikuwa nao, pengine kunaweza kuwa na shida. Hivi ndivyo Wahibrania walivyokuwa walipoangaliwa na Paul. Praise be to God. And that's why in verse 12 unasikia akisema, in fact, though by this time you ought to be teachers. Praise be to God. Anawaambia ya kwamba sasa hata kutoka wakati ambako mliokoka na wakati ambako mlipokea Injili, katika huu wakati mwafaa kuwa walimu wa neno. Praise be to God. You are supposed to be teachers by now. But bado muna behave ka watoto au ka wanafunzi, ili hali sahi mwafaa kuwa walimu. Bwana Yesu asifiwe. So ni wakati mwema kupitia hili neno hata sisi tujiweke katika ratili ya kujipima, tujiulize ya kwamba tangu nilipookoka na wakati ambako niko sahi, am I doing the right thing? Is there any improvement in my salvation, or I am the same? Is there anything that I can show that I have done in this kingdom? Praise be to God. Maana Paul alipokuwa akiwaangalia anaona hawa wanafaa kuwa wamekomaa, but they are still children. There is no improvement in them. Na ndiposa unasikia akiwaambia kwamba mtoto wakati bado ako ni mchanga, astahili tu kuwa anapokea maziwa, lakini si chakula kigumu. That's why unasikia akisema we don't even know how to understand, because pengine kulingana na Injili au kile funzo ambalo alikuwa amekuja nalo katika ule wakati, alikuwa anaona ya kwamba aliangalia wale akaona ya kwamba nikiwapatia hii Injili itakuwa ngumu kwao, maana ni watoto bado. Nilikuwa nimekuja na Injili ambayo ni ya kuelekeza jinsi mwalimu anafaa kuwa ana behave. But I can see they are still children. They are still in class. They are still need to be taught. Praise be to God. Wanastahili tu kuwa wanafunzwa. They have to go an extra mile ili waweze kupokea kile ambacho nimekuja nacho. That's why unasikia akiuliza, we don't even understand where to start. Praise be to God. Je, na sisi katika maisha yetu, Bwana Yesu asifiwe, na wokovu wetu na yale ambayo tumekuwa nayo, Na vile ambavyo tulivyo. Kuna mambo ambayo Mungu akiangalia anaona ya kwamba you are still infant, I cannot trust you in this area. Maana Mungu huwa anaangalia mioyo yetu, anaona ya kwamba katika hii nafasi sitakuaminia kwa sasa, kwa sababu nikikuaminia yawezekana hata hii nafasi iweze kukumaliza. Yawezekana hata hii baraka ambayo unaniitisha, still you are, uko bado mtoto, you are not able to hold it. Praise be to God. Hauna nguvu, haujakomaa kubeba hii baraka. Na ndiposa anawaambia, nataka sasa muwe watu ambao wamekomaa, ili kwa sababu mumekomaa muwe na uwezo wa kutofautisha mabaya na mazuri. Praise be to God. Tuweze kupata ile growth ambayo inatoka kwake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. And we need to allow the Holy Spirit to help us to grow spiritually. Because how are we going to grow if we don't have the guidance of the Holy Spirit? How are we going to grow if we are not prayerful? How are we going to grow if we don't read the word of God? Praise be to God. Maana kupitia neno laendelea kukufahamisha, laendelea kukufanya ukaelewe zaidi vile ambavyo Mungu alivyo, jinsi Mungu alivyo, jinsi mapenzi yake yalivyo. Na sasa ninapokomaa au kuendelea kukomaa katika kiroho, hapo ndipo naendelea kujielewa zaidi, naendelea kuonekana ya kwamba kuna mambo naweza aminiwa. Praise be to God. Lakini nikikaa tu pale, I don't want to read the word of God. I only need my pastor to come and read word for me. Praise be to God. Nikiwa kwa wakati wangu, hakuna wakati ambako napata, sina wakati wangu mimi mwenyewe wa kujisomea neno. Nakaa tu pale nagojea Sunday nije nisomewe neno. Hata katika ushirika si nikipatiwa hata nafasi, sina uwezo hata wa kunena, hata ushuhuda pekee sina nafasi ya sina uwezo wa kutoa ushuhuda ambao unaweza jenga. Praise be to God. So today tunapoendelea kujipima, tunapoendelea kusikiza sauti yake Mwenyezi Mungu, let us tell God today we need to mature completely. We need to mature to your fullness in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tukaweze kukaa kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ili tukaweze kudhihirisha uaminifu wake Mwenyezi Mungu na kukamilisha kazi ambayo ametuitia. Maana kuna kazi ambayo Mungu huwa anaangalia, anasema ya kwamba I need you first of all to mature, then I will give you what you need, then I will trust you in this area. Praise be to God. It is a challenge to us today. Let us allow the Holy Spirit atembee pamoja nasi, atuelekeze na tuonyeshe njia